Zari the Boss Lady amelazimika kutolea ufafanuzi ile kauli yake ambayo ilileta utata na mchanganyiko wa mawazo, ambapo alisema kwamba kama wanaume wanasaliti kwa sababu ya kuona mwanamke ana kalio kubwa ama ana paja zuri na vitu kama hivyo, wanawake na wenyewe ni sawa sawa kabisa kusaliti mahusiano yao kama wanapata magari, wanapata nyumba, ardhi, vitu fulani hivi, kupata mali. Kuna wanawake ambao walimsupport, kuna wanawake walimpinga, lakini wanaume wengi sana, sema asilimia zaidi ya 99 walisema alichosema anapotosha wanawake. Sasa amekuja tena kwenye Insta story kwa kuweka video hii akifafanua na kusema kwamba pengine huku Tanzania hatukuelewa Kiingereza, alichokuwa anamaanisha ni tofauti kabisa. Nataka umsikie mwenyewe anachokisema, alafu niambie kama kina tofauti na kile alichokisema awali kuhusiana na swala la kusaliti.
Jamani, inaonekana you misunderstood me. Yaani hamkunielewa kabisa. Sijatuma wanawake wenu waende kucheat. Wala sijawatuma. Nimesema, let me interpret it, majirani, Vingereza najua vinawasumbua. Nimesema mwanaume akikutwa ana cheat juu ya makubwa, vitu vyenye havina hata faida. Wewe umeweka kwenye chance ya kucheat, upewe gari, upewe nyumba, cheti. Why not? It's 2023 jamani. Women are not sleeping. Wewe una cheat juu ya makubwa, kwa nini nisicheat nipewe nyumba mwenzangu? Hi. We are awake. Alafu wanaume wenye wana cheat, okay? We want you guys to be supportive. We're always supportive of you. We understand. We're there for you. We forgive. So when you get your women cheating, can you give the same support back? Be understanding, forgive, stick by them. Because that's what women are doing. Mimi nimekuta tu, I don't cheat. I love being with my person until things don't work out, and then tunawachana and I move on. But for the cheating ones, brothers, have the same spirits your women are giving you. Stick with them, stand by them, forgive. Same energy.